Kupretend, kuigiza maisha ni kiburi. Mtu ana kazi, lakini watu waliopangisha nao anawambia mimi na kazi. Kwa hiyo anatoka asubuhi na kibegi, anaenda mjini, anazunguka, jioni anakula muhindi wa kuchoma, anarudi. Wenzake wanamwambia vipi, umetoka wapi? Anasema mimi ni manager, mimi ni mkurugenzi wa. Unaigiza maisha, unatafuta nguo za mtu unavaa, unaazima gari za watu unaenda nazo kwenye sherehe, unasubiri wakati watu wamekaa ndio unaingia na ufunguo unauchezesha kama mkia hivi ili wauone, unajifanya unapekecha sikio ili waone ufunguo wa gari, na umeazima gari ya watu. Maisha ya kuigiza yamechelewesha majira ya baraka kwa watu wengi sana. Kataa maisha ya kuigiza na kupretendi. Kataa. Hauna kazi, waambie watu sina kazi, lakini namwamini Mungu. Kuna mtu unamwambia wewe ni manager, wakati ana uwezo wa kukuunganisha na kazi ya 300,000, ila umeshajiita manager, anaogopa. Kuna mtu hana chochote, hana kazi yoyote, ila anajiita profesa, na watu wanasema natamani fulani hii kazi nimuunganishe fulani. Yes, anasemaga ni profesa, na profesa akifundisha tu moduli moja analipwa milioni 3, mwache ni profesa. Kuna mtu anajiita dokta. Sasa unataka kumuunganisha na kazi, hana udokta wote, ni jina la ubatizo tu. Kuna mtu anajiita engineer, mimi ni engineer, ni engineer. Unaogopa kumuunganisha na kazi ya kujenga choo kwa sababu injinia na makazi makubwa, kumbe hata hiyo ingemsaidia maisha. Acha kufeki maisha. Kiburi ni pamoja na kufeki maisha. Kwani unachukua mkopo wa gari? Unaajiriwa leo, unachukua mkopo wa gari leo ili naonekana ingia na gari vu, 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 vu. Sisi tutakusifia usiku, wewe ndo una presha ya madeni upate usingizi. Maisha ya sifa yana gharama sirini. Acha masifa. Kiburi ni pamoja kupenda sifa. Unafanya kazi na wenzako wanne, unataka ndio uwe juu, uonekane ni wa pekee, uonekane ni wa tofauti. Kiburi ni kaburi. Acha ujinga, acha maisha ya kuigiza. Una picha zako za zamani ulipiga kwenye hoteli fulani, ulipita tu ukakatiza ukapiga hapo. Unaposti leo, tunaogopa kukuunganisha na mchongo wa 200,000. Tunasema mwenzetu yuko Zanzibar, kumbe my friend ni hoi mapochi na makaunti yanalia Eloi Eloi lama sabakitani. Kwa nini unaigiza? Kwa nini una pretend? Kwa nini unavaa pete kwamba umeolewa wakati unamuomba Mungu, Mungu naomba unipe mtu wa kunioa, alafu uko na mapete ya kupretend, kuigiza tu ili watu waone umeshaolewa, alafu moyoni please. Maisha ya kuigiza yatakupishanisha na majira ya baraka. Kuna watu wanataka kuunganisha na kazi, ila ulivyojiweka wanaogopa, wanashindwa, tutaanzia wapi? Anaonekana ana hela yule. Umechukua pochi lako, umeweka vitambaa, umeweka uchafu, umeweka kwenye fuko, imevimba kaa jipu kwenye kalio. Watu wanadhani una hela, kumbe hakuna senti. Watu wanashindwa kukusaidia kwa sababu unaigiza, una kiburi, unajifanya una hela, unalazimisha kununua gari, unalazimisha kununua gari ya pili, unalazimisha kununua hiki, unafosi kuishi maisha haya, unafosi kusoma shule hii, unafosi kusomesha huku, unafosi kufanya hivi ili ufurahishe watu. Watu unaofurahisha wala hawakujali.